Boni wa taifa tuna mtoto, mtoto tunamlea, mtoto alisababisha watangazaji wakafukuzwa kwenye media, mtoto alikuwa anadeka mpaka kwa serikali ikamsaidia ikambeba, naye limemkuta. Jamani, juzi juzi wiki iliyopita nadhani Pateni ameonyesha mazaga yake hadharani, mambo mwa hadharani. Alikuwa anaongea na bebi wake, bebi wake sasa kusijui kurekodi, alikuwa anajirekodia zake aende akiwa aonani naye hayaangalie, basi karekodi kaenda kuyavujisha, sijui ni yeye kavujisha kwenye simu yake, maana akiulizwa binti analia, maana itakuwa Pateni kamwashia moto vibaya mno. Wewe ukishaona umeonyesha utupu wako hadharani, sahau kuhusu brand ambassador, sahau kuhusu balozi, sahau kuhusu kuitwa serikalini, kwa sababu unadhalilisha. Hawawezi kukuita, hawawezi kukupa ubalozi Pateni. Kwa hiyo kashatoka kwenye ramani ya mambo ya ubalozi. Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu ya mapenzi, mapenzi ya kurekodiana. Mama mtoto mdogo lakini ana mambo makubwa. Mama, mama, mama. Mimi nimeona video ya nini? Mungu nisamee jamani, watesi dhambi hizi tunapeana za wazi wazi hadharani. Mama mtoto. Mtoto, unajua mtoto wa mguu wa miezi 6 ambaye ameanza kula, alimenyonya vizuri, akashiba. Sasa ile Harmonize unajua kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu afu kizazi imeshapita na vizazi. Umeona Slay alivyoonyesha ile video. Alafu ile Harmonize hatukuona sura vizuri. Yaani hii ambayo mtu ameonyesha sura yake afu akageuza hivi, mama yangu huyo ametoka. Ametoka kwenye ramani. Yaani mtoto ana mazaga. Pale unajua pale unaweza mkasema kwamba anaweza kalalamika nini, lakini mwanaume pale kafurahi, mazaga yake yameonekana. Mimi nawaambia yule mtoto unaweza kukuta kafurahi kwa sababu sasa hivi mishangazi inagongana huko DM hatari. Mtoto ataongwa yule. Sasa hivi mtaona maisha yake yamebadilika. Mpaka sasa hivi aka mimi wewe lishindwa, mimi sijamtamani aka. Mimi ni kweli tu nimeona ile video nikasema mtesi chukueni watesi huko na nyie mkaburudike, lakini mimi nishaifuta kwenye akaunti yangu, kwenye WhatsApp yangu, kwenye gallery yangu mimi haipo. Sije nikashangaa baadaye nikakuta nimetuma kwa mama mkwe, mara nimetuma kwa pasta, mara namtumia pasta kitu fulani, we nikajikuta nimetuma mazaga ya Pateni. Aka staki. Sasa mimi kilichonikwaza ni kitu kimoja. Kwa nini kama una mpenzi, kwa nini mrekodiane? Kwa nini msiitane mkafanya mambo yenu mkamaliza? Mimi ninayo babu. Watu wametunza jamani. Kila saa kuna mdada huko aliko mtesi amekaa anaiangalia hiyo video. Shindwa na ulege, una pepo wewe. Yule sio mtu wako, tafuta ya mtu wako uangalie. Kwa nini uangalie za watu? Eti mbona kadogo wewe? Ile pale huyu anasema kadogo muone. We ile pale bado haijaguswa. We kaiguse uone itakavyokuwa. Eti na mimi naombeni na kazi na watesi nyinyi ni wajinga. Watu nyewe kukaa kutafuta connection tu, hapana. Hapana. Wewe mimi nimemshangaa sana. Kwa nini kama unahitaji kuona kuna, yani yule dada kikweli tutamlaumu hata akilia, kwa sababu hata kama umerekodi kwenye simu yako, iweke sehemu ambayo mtu labda akishika simu yako hawezi kujitumia akaisambaza, kwa sababu kama imesambaa video na tunaona nyi wawili, wote wawili tunawashtaki, either aliye tumshtaki Pateni, Pateni akisema mimi sijui kwa sababu mimi siwezi kusambaza utupu wangu, tumshtaki huyo dada. Dada akiulizwa analia. Dada unalia nini na wewe umesambaza mazaga ya bebi wako? Unalia nini? Yaani mimi ndo maana nishasemaga mtu ukiwa unamwona unamuoji anashindwa kujieleza anakimbilia kwenye kulia, basi ujue yeye ndo muhusika mkuu. Mazaga yote mambo mwa kavua suruale, ka flip kamera kama ankoti, ka flip kamera, ha? Kaonyesha mazaga yote ya hadharani. Mazaga kama yalishai kuvuja nani yale ya yule mdogo wake Alikiba, Abdu Kiba, mazaga yote hadharani mwa. Si, jamani kuna mtesi mpaka saizi hajaona mazaga. Tunataka tuamani mimi natamani hata Pateni ashikwe bega mazaga yaondoke, maana mtoto ni mdogo lakini shughuli ni nzito. He, mambo ni makubwa. Yaani yule unaweza kusema baba wa miaka 30 au baba wa miaka 40.
Kumbe ni mtoto mdogo jamani, tunaweza kusema hata miaka 18 ana mtoto wa juzi tu huyu, tumemlea sisi, tunamuita last born, anakuja kutuonyesha mambo yake hadharani, anataka tumpe radhi. Tukasemaje, unanyemelea basi. Wewe mimi yule mtoto nampa yule mimi namzaa wewe. Pate ni last born, mtoto wa juzi. Kanionyesha mimi maungo yake. Anataka nini jamani? Anataka laana mtoto mdogo, unataka malaana kutoka kwa wakubwa zako. Wamekuja wakina Diamond kwenye tasnia, hatujawahi kuona mazaga yao. Wamekuja na Alikiba je? Mama mama mama, Alikiba umri ule kweli, Alikiba kujishuti kifua wazi boxer, amevaa kichupi hivi kibukta kile jamani, mazaga yamenenepea hapo juu jamani. Ah, mimi hao wasanii bwana wameshanishinda. Mbona sisi tunawaheshimu tu? Mbona sisi tunawapa heshima yenu? Kwa nini Alikiba nawe? Mbona umri huo ushatoka jamani? Alikiba kuwatamanisha tu wadada wa watu. Watu unakuta mimi nimesema niko busy nifanye niuze bidhaa, nakuja kukuta kuscroll TikTok, mimi naangalia zangu bidhaa zangu, he, nakuja kukutana na mazaga ya Alikiba, nakutana na mazaga ya Pateni. Ah, mnatutia zambi. Yani ile ni makusudi kabisa Alikiba kafanya. Nyimbo tunajua ishaenda ishafika kabisa views milioni 12. Unatupostia video ya ile ya nini sasa hivi? Kama sio tu kuwatamanisha mashabiki zako. Ami sijapenda. Alikiba alafu kashavuka hizo level jamani. Mazaga alikuwa anataka kuonekana na Amina tu peke yake. Vitu vingine mnatuonyesha sisi kututiisha dhambi, kututiisha tamaa. Haya, atokee mtesi hapa kayapenda, anaanza kukutongoza, unaanza kumnyanyasa kihisia. Oh, mimi siwezi. Oh, mmemwona sasa dada mtu yule mwenye bipolar kali anavyochanganyikiwa kule. Ndio maana watu kusoma comment wanasema dada, ndio maana dada watu hawajawahi kuheal mpaka sasa hivi anachanganyikiwa kwa sababu ya mazaga ya Alikiba. Eti bora umetuongelea. Mimi nimeona kweli nikasema mimi nilivyoona ile video ya Alikiba nikasema Alikiba mbona alikuwa anaweza kucrop tu ikaishia hapa kiunoni. Yaani kwa sababu ukiona kifua tumekiona. Ukiona hapa palivyokatika hapa tumeona, mpaka mazaga anatuonyesha. Ya nini sasa Alikiba ulikuwa unaweza kucrop tu ukatuachia kifua, ilikuwa kawaida mtu kuvua kifua, kuvua shati kawaida. Yeye kaona atuonyeshe mpaka mazaga yake alivyo ndani ya kipensi cha blue sijui cha kijani kile. Ah! Eti Diana, tukianza kuongelea watu tunataka waishi. Alikiba anatuonyesha jamani, Alikiba kifua mimi sina shida na jamani. Ile boxer kwa nini asingevaa hata nguo paka panaonekana flat, afu anajimwagia, anamwagia maji. Hiyo ina maana gani watesi? Siku nyingine vitabu za sumu umuite. Sawa, kesho tu bwana, unafikiria ataacha kupita kesho mapema tu. Hii ndo kama njia yake sasa. Kila siku anatupishia asubuhi hapa, wetu wateja wenyewe hatununui. Mume wako mbona hatumuoni? Sema tu umemtamani. Watesi mimi aka mimi sijamtamani. Haka mimi msiniweke huko watesi. Kama nyie mmemtamani ni nyie. Kwa sababu mimi kama sijamtamani. Mwingine ambaye anaonyeshaga mazaga yake sana, kuna mtu kamtaja hapo Harmonize. Harmonize akienda gym anavaa kichupi hicho anaonyesha mazaga makusudi, na video zake mimi nimezirekodi tu, nimeziweka pending. Na subiri siku alete mdomo nge nge nge, nimwambie we mwenyewe useme wenzako mazaga kati we kila siku gym unayaonyesha. Kila siku Snapchat ya Harmonize akienda gym anaonyesha, anavaa kichupi, kiboksa, sijui ni kichupi, sijui ni kipensi, hajavaa hata boxer, anaonyesha makusudi. At least sasa hivi alikuwa anaonyesha kabla hayuko na Kajala. At least sasa hivi yuko na Kajala, nadhani Harmonize anakuwaga na heshima. Sijajua ni kwa nini Harmonize akiachana na Kajala anavurugika akili, anakuwa mwehu, chizi si chizi, amechanganyikiwa, anaonyesha mazaga kila akienda gym, anayaonyeshaga mazaga yake. Wakimshika bega yaondoke. We, niliona ile video baba watu kashika bega analia jamani nyie. Wanaume tuwaoneeni huruma tu, mazaga yanayathamini sana. Baba yule aliyeshika bega amekaa mwambia mimi siondoki, anirudishie. Ona inarudi ndani. Ona ona. Jamani nikasema jamani hebu amrudishie mazaga yake watamuua. Unaposema mazaga sasa. We, wanaume wanajali mazaga kuliko kitu chochote, kwa sababu mwanaume ukimtoa mazaga ana nini tena kingine cha kukutamanisha mwanamke? Jux siku hizi.